Yes, bwana, lakini pia tuko na mdhamini ambaye amedhamini Chunya Jogging akiwa kama mkurugenzi wa ABT Group of Companies. Bwana bosi, kwanza hongera.
Asante sana.
Hongera sana.
Asante.
Nadhani kuna kitu ambacho kilikuvutia na ukapenda kuwadhamini hawa Chunya Jogging na kuweza kuweka mkono wako. Nini ambacho kilikuvutia sana?
Kilichonivutia michezo. Mi ni mpenda michezo, kwa hiyo ukileta swala la michezo kwangu, hakuna mimi ambacho nitakuzuia kwangu. Yaani mimi nitakupa udhamini, nitakustiri vile ambavyo wewe unahitaji nikustiri, kwa sababu mimi ni mdau wa michezo mkubwa sana kwa hii wilaya ya Chunya.
Sawa. Lakini pia mkiwa kama wadhamini uwaga kuna vitu ambavyo mnakuwa mmetarget aidha kwenye biashara na shughuli zenu mbalimbali mnazozifanya. Ni kitu gani ambacho unahisi kitakuwa ni impact kubwa utaipata kutoka kwa hawa Chunya Jogging?
Kwanza cha kwanza mimi nahitaji kuona watu wanafanya michezo. Hicho ndo kitu changu cha kwanza. Biashara ni sehemu namba 2 kwangu, kwamba hasitegemei kwamba mpaka tu ili mradi wao niwekeze kupitia wao, hapana. Nafanya hivi, lengo kubwa ni kuhakikisha watu wapende michezo na watu wahamasike na michezo. Upande wa biashara, biashara zitaitika pale endapo na wao hawa watu wataitika ipasavyo. Kwa hiyo biashara tuna target pia na biashara pia kuzitangaza ili watu wajue huduma zile tunazowahudumia. Sio biashara tu, bali kuna sehemu zingine tunafanya kama huduma, kuwapa watu ajira. Ni moja ya huduma, unawahudumia watu. Sio kwamba unahitaji pesa, unahitaji kuwahudumia watu. Ajira zinapatikana ABT, watu wanajua tukitaka kuweka mabango, billboards, tutaweka kwa ABT, wanazo. Wakitaka kusafirisha container zao kwenda mikoa mbalimbali nje ya nchi, wataipata huduma hiyo kupitia ABT. Kwa hiyo tunawatangazia huduma pia zile ambazo tunazifanya ili wawe tayari muda wowote wajue tunapiga zoezi, lakini pia ABT wanajishughulisha na biashara hizi na hizi na hizi na hizi.
Naam, mkurugenzi, kuna siku tulikuwa tumeenda kufanya interview Makongolosi na tuliongea na watu mbalimbali. Na baadhi ya wadau ambao tulikutana nao wakasema kwamba katika mazoea yao walioyazoea ni kuona kwamba ABT wanaweka ligi kila mwaka. Mwaka jana haikufanyika. Wakasema wanaomba wasikie kauli yako ukiwa kama mkurugenzi wa ABT. Tunaomba uwaambie chochote kupitia hii wanaoitazama interview, wajue ni nini ambacho plani yetu au plani iliyopangwa mwaka huu 2026.
Plani ya mwaka huu, tukiomba radhi kwanza kwa plani ya mwaka jana kuto kufanyika kwa michezo. Na nadhani tulituma barua zetu kwenye akaunti zetu za ABT, Instagram, WhatsApp, TikTok kwamba ni nini kilichosababisha mpaka michezo mwaka jana haikufanyika, lakini hakuna asiyejua kwamba mwaka jana kulikuwa na matukio gani na matukio gani. Kwa hiyo yale yaliyokuwa yanaendelea mwaka jana yalikusababisha sisi kuto kuendelea na michezo na maandalizi yote hayakufanyika. Lakini mwaka huu watu wategemee kwamba ligi inakuja, ni ligi kabambe. Kama kawaida timu ni 32 zinazoingia ulingoni ama ni 40. Sisi tunahitaji timu tu, hata kama zikija 100 kutoka mikoa mbalimbali na wakaja kushindaniana zawadi ile ambayo tutakuwa tumeiweka pale Matundasi, na hiyo ligi yetu itakuwepo pale, itaitwa ni ABT Sports, na ligi ambayo itakuwepo pale tutapiga mechi na safi kabisa. Mwezi wa 6 watu wajiandae, ligi inaanza rasmi ya ABT.
Bwana, nyie wamiliki wa timu mbalimbali, kama mnavyomsikia mkurugenzi anawaambia kwamba andaeni timu zenu mwezi wa 6. Nadhani lile swali lenu limejibiwa. Mwezi wa 6 kutakuwa kuna ligi ambayo inaitwa ABT Sports, na wote timu zaidi, yani timu yoyote ambayo inatamani kushiriki basi wawasilishe maombi yao. Bwana, mimi nisiwe na mengi mkurugenzi, nikutakie ukapumzike, lakini pia nikupongeze kwa kuweza kuamka siku ya leo.
Asante sana, nashukuru Mungu, tumshukuru Mwenyezi Mungu anayetuamsha salama.
Neno lako la mwisho kwa Watanzania na watu wa Chunya.
Neno langu la mwisho kwa Watanzania na watu wa Chunya ni kwamba kwanza kwa Watanzania wote ni kwamba wajiandae mwezi wa 6 tutakuwa na michezo mbalimbali, sio tu ligi ya mpira wa miguu. Watu watafukuza kuku, watakaoshika watapewa zawadi yao. Watu watafukuza ng'ombe, watakaoishika itakuwa ni nyama yao. Yaani kutakuwa na michezo kabambe kabambe mingi sana. Baada ya ile michezo riadha na nini na nini, jioni watu wanaendelea kusherehekea mpira, kushangilia mpira ambao utakuwa unaendelea kuchezwa. Lakini kwa wanachunya, endeleeni kujitokeza kwenye michezo kama jogging ya Chunya ambavyo imeshaanzishwa. Njooni muendelee kushiriki ili kusudi tuanze kuifanya Chunya kuwa ni sehemu mojawapo ya michezo tu. Sio watu waamini tu kwamba Chunya ni kuchimba. Hapana. Watu waamini tunachimba na tunakimbia na afya zipo za kutosha, na ili tubebe ile nyundo, kwa sababu Chunya hii inahitaji nyundo na ponchi na tupige sana ile sururu. Kumbe inatakiwa tufanye na mazoezi ili kusudi ukishika nyundo basi jiwe lenyewe liitike na likubali. Kwa mimi niwape big up sana Watu wote wanachunya ambao tunaendelea kuisongesha Chunya ili kwenda mbele.
Huduma za kifalme.
Huduma za kifalme, bei za kizawa, bei nakubali 222 ni utawala.
Bwana, tulikuwa tunaongea na mdhamini mkuu wa Chunya Jogging ambaye ndio akatuwezesha leo na akatupendezesha kama unavyotuona tumependeza kupitia yeye. Bwana, mimi nisiwe na mengi, leo tumemaliza, tukutane siku nyingine. Till next time, ulikuwa nami Babylon Beats Starboy Wizo Anita Patrick Baisa. Hii ni namba ikisimama moja na ikilala moja. Bwana, nyuma ya kamera nilikuwa niko na Last Sina, wanamuita hivyo, au sio? Bwana, we out till next time.